Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Paula pamoja na mpenzi wake Vanny Boy Rayvanny Mtumbadi, lakini vile vile tuko na Kajala.
Yep. Sawa sawa.
Tunakumbuka bwana, hivi ni mwezi uliopita
Mwezi
nali sikukuu za kumbukumbu Kajala na Paula.
kumbukumbu ya kuzaliwa ya kwa Kajala na Paula. Tarehe 15, tarehe 22. Tarehe 15 ilikuwa ya Paula, 22 ilikuwa ni ya Kajala.
Kama una kumbukumbu ndugu yangu, umetunza mafaili.
Yeah. Na tuko vizuri sana. Unajua darasani sisi ndio wale tulikuwa tukiingia hesabu. Na ile uwezo wa kukalili namba tulikuwa tunajitahidi sana. Mimi najua nyewe nilikuwa napenda Kiswahili shuleni. Ah, Kiswahili mimi nakielewa sana. Kumbe kwa sababu ni kiepesi chepesi kukisoma soma, ndio maana matukio unasahau.
Kwa sasa kwenye mwezi uliopita kwenye siku za kumbukumbu za kuzaliwa za hawa mtu na mtoto wake Paula na Kajala, Rayvanny tuliona alitoa vitita, alimwaga hela na watu wakasema pia hata pesa ambayo alitoa Paula kwa mama yake alipewa na Rayvanny, na Rayvanny tena akaja tena naye akatoa.
Yeah. Yep. Alitoa pesa. Kwa mamake kwamba ya kumbukumbu. Akatoa za kwake. Mambo ni mazito sana.
Kwa maana yake alitoa kitita cha ukweli, alitoa pesa nyingi mno, au sio?
Alitoa pesa nyingi mno. Yep, ndo pati ya kwanza katika maisha ya Paula akisherehekea na mpenzi wake live. Kwa sababu sisi zingine zile kwa za kishule shule, ndogo bado mdogo nini, kwa kumleta mpenzi wako live kwa sisi kamesha kuwa, ndo maana
Na tunasema ndo party ya kwanza ya gharama kwenye maisha ya Paula,
kubwa. Kabisa. Alafu pia Kajala pia ndo pati ya kwanza akisherehekea na mkwe wake. Hiyo akitunzwa na mkwe wake, ambao ni Rayvanny Vanny Boy.
akitunzwa na mke wake.
Vitu kama vile maisha yanaenda kasi sana ise.
Kweli maisha yanaenda kasi.
Na hiyo nafasi ilikuwa ni ya Harmonize endapo wasingeachana. Harmonize ndo angekuwa pale angetoa pesa kama mume wake, mpenzi wake. Na kwa Paula angeenda kutoa pesa kama baba mkwe, baba mtoto.
Baba mkwe, no, baba wa kambo
Au wakati mwingine kama isingevuja na mtoto angekuwa na akili za kipumbavu, labda akasema kama tuendelee na mahusiano, angepia angetoa zawadi, zile zawadi sio baba ila mpenzi wangu. Lakini angepokea kama vile baba. Kama isingevujaga kwamba hivyo wana mahusiano na Paula na Harmonize.
na nani?
Yaani kama ingeendeleaga tu kwamba basi mtoto akasema tuendelee tu kama kweli wanavyodai, tuendelee tu, tuwe tu wapenzi nini, kwani shilingi ngapi fresh. Maana yake party ingefanyika, Harmonize angetoa pesa kwa wote, yeye anahudumia kama wapenzi wake, mama pamoja na mtoto. Anatoa pesa. Tayari.
Sasa mwezi huu pia bwana Rayvanny anaenda kufanya anaenda kusherehekea pia siku yake ya kumbukumbu ya kuzaliwa.
Okay, party yake.
Ni lini?
Sawa sawa. Sijajua tarehe ngapi, lakini sijajua ni mwezi huu yani, lakini sijajua.
Ni mwezi huu.
Nahisi ni muda sio mrefu kwanza.
Na familia na yenyewe imemwandalia kitu
Ya kwa na Rayvanny, kina Kajala pamoja na Paula wanafanya lakini hivi vitu nikuta tukawapa yeye mwenyewe, mtakuja mniletee.
Paula.
Wanajichanga changa na wenyewe kwa namna yoyote.
Wanatunza pesa ambazo wanapewa sasa hivi.
Okay, alafu mwisho wa siku anakuja kumletea zawadi.
Hivi kwani hawana biashara eti?
Ah, of course. Sidhani kama ana biashara. Kajala kama angekuwa na, sidhani hizi bata hizi.
Sana wanasema kwamba yeye ana kampuni ya movie.
Nani kuigiza?
Kajala.
Ana kampuni ya movie ya kwake. Kumbe iko vizuri. Ya production yani. Kumbe iko vizuri. Kumbe iko vizuri sana. Kwa manake basi anaingiza pesa. Kama ni hivyo manake uhakika wa maisha upo, hata kama sio wanaume ambao wanasema kwamba si ana wanaume si anafanyeje, ana uhakika wa kuishi. Inaitwaje hiyo kampuni yake?
Mimi nisikia tu anasema sasa.
Au Kajala Production Movies and Series. Huenda ndugu yangu. Lakini
Sikusikia anasema lakini yani sikusikia ametaja jina, lakini alitaja tu kwamba mimi na kampuni ya production na
ametaja kampuni. Okay. Yuko vizuri. Kweli of course, kwa sababu mtu unapokuwa kwenye tasnia.
alafu akasema pia sasa hivi yuko karibu pia anaachia series yake.
Okay, yuko vizuri.
Ambapo anasema kwamba nani Lamata yule anamalizia kurekodi nini? Anamalizia kurekodi ile series ya nani ya Jua Kali.
Okay.
Kwa sababu ile inahitaji mtu tulie na nini, au sio?
Yeah, sure.
Alafu bado tena na series nyingine tena mara kapuni. Kwa hiyo anasema kule akishamaliza anakuja series ya Kajala ya kwake.
Okay. Okay, peke yake. Yaani ni ya kwake na yeye ndo anaimiliki kama hivyo ilivyokuwa Kalma ya Wema Sepetu.
Mmiliki yeye. Ya Wema Sepetu.
Sawa sawa. Yuko vizuri. Unaona kumbe ni mwanamke ambaye ana focus. Unajua watu
Sasa kama Wema Sepetu anasema alilipwa mapesa mamilioni, milioni sijui mia ngapi.
kwenye
Kwa hata manake Kajala akipewa
hata milioni 300 akagawa wale washiriki, akabakiza hata milioni 150. Maisha mengi tu, mbona bata kwenda Dubai, mnaanza kushangaa na kumbe ni mtu anafanya kazi.
Alafu nakuta hawa mastaa wa zamani walikusanyaga hela zamani.
Hata kama ana pesa ana nani, unajua zamani sawa walikuwa sidhani kama ilikuwa inalipa kama sasa hivi. Sidhani kama movie zamani ilikuwa zinalipa kama sasa. Unajua sasa hivi kidogo mambo yameshabadilika. Zamani ulikuwa ukipata 100,000 unasema safi sana hapa, hela nyingi sana nimepigwa, nimeigiza nimepewa 100,000 na Kanumba bana kwenye ile movie bana, Kanumba amenipa hiki na hiki. Unajua zile, lakini asi mambo yameshabadilika, mtu mpunga unaonekana, mtu analipwa pesa nyingi, unaona kwa ambao anaweza kazifanyia kitu cha maana zaidi na zaidi.
Kweli.
Wako vizuri sasa hivi.
Na alafu Kajala pia sana anaigiza kwenye nani?
Kwenye series tofauti tofauti.
Kwenye series ya Kapuni.
Ya yumo.
Bado hela ile.
Bado ni pesa pia kwa
Katoto kanasema mimi sitaki kuwa msanii wala sitaki kuwa mwigizaji. Sijui kanataka kuwa kaka nani.
Anataka tu kwa hivyo hivyo tu yani.
Kasomi labda kadaktari.
Anataka kuwa tu hivyo hivyo. Yaani ka star tu kama alivyo Zari the Boss Lady sasa hivi, sio mwigizaji, sio mwimbaji, lakini ni star.
Hivi kuna watu kabisa role model ni Paula.
Yeah, watu wapo wengi wajifunza yani kupitia mimi sasa nataka nimfuatilie Paula kwa Paula.
Nitajie kitu kimoja kizuri cha kujifunza
Na ni mkimya, anafungia comment. Yani hataki maneno na watu. Ni mstaarabu yani, unajua zile. Alafu hajali, don't care. Ni mtu ambaye watu wanaongea sana lakini hataki kubishana. Ni mtoto mdogo lakini angekuwa ni wengine angekuwa analipuka anatukana na sana kwenye mapeji au azidi yeye kuongeza, lakini yeye yuko kimya.
ili awe star zaidi.
Ndio maana mama yake alifikia point ya kusema kwamba mwanangu ilifikia point akawa analia, anasema kwamba anajuta kuwa Paula. Anajuta bwana angekuwa Maria, na sio Maria mtoto wa Kajala. Yaani au ni Maria mtoto hata wa Aneti huko Lakini sio, anajuta kuwa Paula Kajala kwa sababu ile jina ndo linamfanya kila anapopita anamuona mtu wa ovyo.
mtoto hata wa kapteni.
Muona akipita sehemu anaonekana mtoto akatoto kadangaji, kumbe maskini hamna. Kuna watoto ambao washashindikana, sisi tunaishi nao mtaani huku, katoto kadogo miaka 15, 16, 17 kanavuruga mpaka mtaa, mpaka wazee wasema he, huyu mtoto huyu Huyu sidhani kama alizaliwa, alitengenezwa maabara huyu.
Vipi huyu?
Ni hatari sana. Kwa hiyo Rayvanny naye pia atakuwa na mpenzi wake wanasherekea. Hatujui itakuwa ni huko kwa Nairobi kwa sababu kama sasa hivi katoka Bongo, itakuwa nahisi wanasherehekea kule kule parking nchini Kenya.
Kwa sababu mastaa kama hawa wakienda sehemu wanakaa wiki.
Yeah, anakaa muda mrefu. Kama jenda kwa mchongo wote, kama jenda kabla kwa show, na hapa ajenda kwa show, mimi tu kwa bata.
Kula bata.
Kwa maana tutegemee
Sio kama Irene Uwoya amekaa Dubai takriban sasa karibia mwezi.
Na sasa hivi karibia si mwezi bado, kama wiki mbili hivi anafukuzia. Unaona? Kwa hiyo unaona muda mrefu sana, kwa sababu ameenda tu kwamba nikapumzike, nenda mapumzikoni. Aenda kukaa kule na spend maisha yake kule, baadaye anarudi akishamaliza mambo yake alompeleka kule, au pesa ikishapungua, sasa hapo inachofuata tutazalilika, mtu rudini nyumbani, pesa imeanza kukata.
Nikapiga ka show hata kamoja.
Nikafanya harakati zingine nyumbani, afu tutakuja tuendelee na mishemishe.
Bwana, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi. Tukutane tena baadaye endapo Mola akijalia. Hala.